Balozi wa Kiswahili Afrika Mama Salma Kikwete ametoa rai kwa watu wote barani Afrika kupigania na kuongea lugha ya Kiswahili. Balozi huyo ameyasema hayo Disemba 15 katika kongamano la Chama cha Kimataifa la Ukuzaji wa Kiswahili Duniani Chaukidu lililofanyika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kipigania Kiswahili si Afrika Mashariki pekee, bali Afrika na duniani kwa ujumla. Na kama ulivyosikia kwamba katika nchi ya Marekani ambayo inaonekana ni taifa kubwa, lakini Kiswahili ni miongoni mwa lugha 12 zile za kimkakati. Sasa kwa jinsi hiyo, kama ni miongoni mwa lugha 12 za kimkakati, tunaamini Kiswahili kitaenda kwa kasi sana na kitazungumzwa na watu wengi duniani. Shime kwa Watanzania, shime kwa wana Afrika Mashariki, shime kwa dunia kukipigania na kuzungumza lugha ya Kiswahili. Lakini shime kwa Waafrika kuona kwamba Kiswahili ndiyo lugha yao ambayo haina mwenyewe. Ukiangalia kwamba lugha nyingine zote zina wenyewe, lazima tukipende chetu kwa maendeleo ya Waafrika.
Naye makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangise anasema nafasi ya chuo hicho ni kuandaa mazingira na wataalamu ili kukuza lugha hiyo.
Nafasi yao ni kubwa sana, na of course wao ndio wanafundisha, wao ndio wanatoa machapisho mbalimbali kuhusu Kiswahili. Nafasi yao ni kubwa, na wao ndio wanafanya tafiti za ukuaji kuhusiana na Kiswahili. Kwa nafasi yao ni kubwa na hatuwezi kuifumbia macho, ni nafasi kubwa sana.
Pengine ni upi mtazamo wa Waswahili ndani na nje ya Tanzania?
Mtazamo wa Waswahili ni kama ulivyoona hapa, tuna watu wa kutosha hapo wamekuja, na kuna watu ambao Waswahili ambao wako nje ya nchi za nje wako hapa. Huo ni ushahidi tosha kwamba mtazamo wao ni wa kichanya zaidi. Kwa mtazamo ni mzuri tu kuhusu Kiswahili na ushahidi umeuona wewe. Nafasi ya chuo kikuu ni kwanza kuandaa mazingira mazuri na kuandaa wataalamu. Kwa nafasi yetu pia ni kubwa katika hivyo vitu nilivyovitaja kwamba kuandaa mazingira, kuhakikisha kwamba kikua Kiswahili kinakuwa. Na umeona mwenyewe kama ilivyosoma kwenye hotuba yangu kwamba hapa sisi katika vikao vingi vyetu vya vinavyohusiana na management tunaendesha kwa Kiswahili. Kwa mtazamo wetu sisi na nafasi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa, na wajibu wetu mkubwa sasa ni kujenga mazingira ambayo yatafanya Kiswahili kikue zaidi na kikue nje na I mean nchini na nje ya mipaka ya nchi yetu.